Mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua yeye ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani? Makasiriko ni ya nini? Wewe ni tajiri. Hii leri hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile reli inasaidia. Kuna mtu ile reli inasaidia? Kuna mtu ile reli inasaidia? Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa. Ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara. Ukajenga leri ukatumia 3.8 billion. Na kazi ya reli hiyo ni kubeba mafuta ya Rubis ya familia yenu kwenda Nanyuki. Rais wetu umekuja hapa, umenunua kampuni zote za maziwa. Wewe unanyanyasa wakulima ya maziwa. Unawanunulia maziwa 40 shillings. Unaenda unachemsha unaweka pakiti, unatuuzia 120. Unatengeneza faida ya 300%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwachiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka 2 umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gicheha ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukuambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Uhuru aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Na tunakuambia rais, tukiwa hapa nyumbani, wewe wachana na William Ruto. William Ruto ndio alikusaidia ukakuwa rais wa Kenya. Isipokuwa ni William Ruto hukuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Si ni Uhuru alisema 10 10? Si Uhuru alisema 10 10? Sasa anasema ati Ruto ni muongo. Yeye alisema 10 10 akatudanganya. Kati ya Ruto na Uhuru ni nani muongo? Ni nani muongo? Mnasema aende? Aende. Wewe rais, ninakutumania nikiwa hapa karibu State Lodge. Tumana na makaton kuja chukua vitu yako. Hii nyumba tunataka ikuwe tayari, ndio itakuwa makao ya William Samoei Ruto akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya.